Aziz Ki hajawa na mkataba wa muda mrefu Yanga, na kama vile anagomea kusaini Yanga, Simba, na hasa unapozungumzia Yanga kwenye masuala ya mikataba ni sawa na la kuvunda lisilokuwa na ubani. Sababu mwezi kumlipa akiwa bora, sio kwamba akiondoka. Mayele kaondoka mpaka leo magoli yanatafutwa, idadi yake hakuna aliyekufikia. Kwa ataondoka kwa sababu hela hamna, lakini hakuna mtu anaweza kukiacha kitu bora. Kinachoweza kufanya ukiacha kitu bora ni thamani yake kushindwa kuifikia. Kwa watawaacha kina fedha brother. Timu haina fedha, wachezaji wataondoka kila leo. Na mizigo watabaki. Hata Cristiano Ronaldo anaweza kacheza Yanga, pesa ikiwepo.
Mzigo ukiwepo.
Ukiwepo tu. Hata Messi anarudi Yanga kucheza.
Ndio maana uko Uarabuni.
Anacheza.
Wakati wahenga wanasema maisha ni safari, hebu jiulize hiyo safari inaanzishwa na nani? Kama sio wewe au mimi, ndo safari inaanzishwa. Kila hatua moja na hatua nyingine ndo safari inaleta maana ya maisha ni safari. Hii ni safari nyingine ya maisha ambayo niko hapa kwa sababu ya kuweza kuzungumza masuala mazima ya kimichezo, na hapa nipo na Zuberi George, mmoja kati ya wachambuzi ambao wana details nyingi sana, wana taarifa nyingi sana ambazo mimi naamini kwa kupitia Value of Sports utaenjoy na utafurahi na mwisho siku utajifunza mengi kupitia kipindi hiki kwa maana ya kupitia channel ya Value of Sports. Kikubwa sana ambacho nimekuja nacho hapa, kuna tetesi nyingi zinazungumzwa sana. Nimevuta picha nikakumbuka masuala ya Fiston Kalala Mayele, nikakumbuka baadhi ya matukio ambayo yaliumiza sana vichwa vya watu. Baadaye nikasema nimtafute Zuberi George. Zuberi George, nimekutafuta kwa kitu kimoja. Kuna swala ambalo linazungumzwa, swala la Stephane Aziz Ki ambaye msimu huu ndo mkataba wake unaisha. Kuna tetesi hizi ambazo pengine umezisikia. Kabla sijakuuliza swali langu, uniambie kuna tetesi umezisikia kuhusiana na mchezaji huyu?
Kwa kauli inayosemekana kwamba Aziz Ki hajawa na mkataba wa muda mrefu Yanga, na kama vile anagomea kusaini Yanga, Simba, na hasa unapozungumzia Yanga kwenye masuala ya mikataba ni sawa na la kuvunda lisilokuwa na ubani. Kwa wachezaji wale ambao wanaonekana ni wachezaji chagizo katika timu, kwa maana key player. Tuliona swala la Fiston Kalala Mayele namna alivyokuwa anachukuliwa, lakini tunawafahamu kwamba ikishafika kwa wachezaji bora kama hawa wanapokuwa wameng'ara, ule uwezo wao wa kuongeza mikataba chanya, tunasema ile positive contract extension, namna ya kuongeza mikataba chanya wachezaji waendelee kubaki na ubora wao kwenye club, kuendeleza ubora inakuwa ngumu. Nini maana yake? Hapa ndio tunarudi kwamba bado vilabu vyetu vinabaki kwa madaraja, na hawa wachezaji nyuma kuna management zao wako na watu wa biashara, wanafahamu performance based, wanasema proof of performance, respect is earned. Vile ambavyo unavyokuwa bora ndio heshima inakuja. Kwa pindi ambapo mchezaji anaonyesha kiwango kikubwa, na wao ndio wanaposimama kuona thamani ya mchezaji iko wapi. Sasa hapo ndio tunarudi pale pale kwamba vilabu vyetu la kuvunda halina ubani.
La kuvunda halina ubani.
Ikifika mahitaji ya mikataba hii kuboreshwa kwa kiwango kikubwa, ndio tunaona wachezaji kama wanashindwa kung'aniwa. Aliondoka Mayele hapa. Sio kwamba Yanga ilikuwa muhitaji, ni kwamba gharama ya Mayele na thamani yake ndio alishindwa kumudu. Kadhalika kuna Aziz nyuma wana watu, na sio Aziz, Pacome tegemea atakuwa hivi hivi, lakini kadhalika wachezaji wote itakuwa hivi hivi kwenye positive contract extension, pindi ambapo mkataba wake unakwenda kumalizika, basi lazima watahitaji kuipandisha thamani kwa kiwango kikubwa.
Tutegemee Pacome naye
Sasa hilo ndio eneo ambalo bila shaka mara kadhaa kwenye vilabu vyetu inakuwa shida. Yanga kwenye hili la kuvunda halina ubani, lazima utegemee kuona hii management ya Aziz Ki hawawezi kukubali haraka haraka wasaini tu mkataba, wanataka thamani ipande na pengine fedha nyingi maradufu. Ndio maana mpaka sasa hivi wameigomea peni kwenye meza ya pale Salamanda, hawajafika Salamanda mpaka sasa hivi.
Ndio maana nikakuuliza, nikasema ngoja nikasema nilete mpira mezani kwako kwanza kabla sijakuuliza swali, na kweli umekuja vile vile.
kwa vile ambavyo inasemekana,
Kwa taarifa ambazo mimi nimezipata moja kwa moja ni kwamba Aziz Ki mpaka dakika hii haja saini mkataba na ameugomea kwa sababu anahitaji pesa ndefu kama ambavyo umesema kutoka kwa Mayele. Shida ambayo naiona, pengine uniambie, viongozi wanakosea wapi? Hawaoni potential ya mchezaji kusaini mapema, kwa sababu sasa hivi wataka kumsainisha kwa sababu pia amewaka sana. Ina maana pia kuna hofu katikati hapo kwamba inawezekana mchezaji labda anaweza kaflop tukaachana naye dakika za mwisho. Ina maana walikuwa hawajajua mapema kwamba Aziz Ki ni mtu ambaye tunatakiwa tusaini naye dili mapema, maisha yaendelee.
Kwanza mkataba ni maridhiano baina ya pande mbili, lakini hata muda wa mkataba ni sehemu ya makubaliano. Sio kwamba viongozi hawapendi kukaa na wachezaji muda mrefu sana, isipokuwa mazingira ya thamani za mikataba ni mikubwa. Wewe unamlipa mchezaji milioni 40 ngapi? Kwa namna ya vilabu vyetu ambavyo muundo wake wa uwekezaji umekuwa dhaifu, hawezi kubali kusaini na mchezaji mkataba wa miaka mitatu mitano na kuendelea. Wanapenda mikataba ya miezi 6 mpaka mwaka. Kwa nini? Kwa sababu thamani ya vilabu vyenyewe nao kuwekezaji kwenye mikataba kuna hofu. Sasa hii mikataba mifupi ni mikataba ambayo hata watu wengi wanaofanya biashara wanapenda mikataba mifupi, na hasa wachezaji, kwa sababu Thamani ya mchezaji inapanda, na hata kama utakuwa mrefu ndani kuna ile buy out clause kwamba mkataba huu akija mtu mwenye thamani kubwa kuliko uwezo wenu, natoka naondoka. Sasa shida inakuja wachezaji hao ni management zao jitambua, hawezi kusaini mkataba miaka miwili hapa, akijitahidi miwili mmoja, kwa sababu anajua nikiwaka performance yangu ikawa juu niondoke bila bughudha, mivutano isiwe mingi. Na ndio maana hili unaloliona. Kwa hiyo ni wachezaji wenyewe na management zao, lakini madhaifu mengine ni upande wa club, kwa sababu hizi ni biashara. Mathalan sasa hivi kwa hili linalotokea nafikiri kama Azizi angekuwa na mkataba wa miaka 5 na Yanga, maana yake yote anayemhitaji angekuwa anakwenda mezani wanaelewana. Lakini sasa hili mtu anagomea, anaona sasa jamani, mkataba wangu unakwenda mwisho, mimi ofa yangu ninayoitaka ni hii na hii na hii, siwezi kusaini. Na haitokani kwa bahati mbaya, ni kwa sababu management na mipango ya vilabu vyetu wamekuwa hawana hizo financial muscles za kutengeneza mikataba ya muda mrefu kwa wachezaji, kwa sababu ni madhaifu yale kimkataba na fedha ambazo vilabu vimekuwa havina nguvu kwenye maeneo hayo.
Shida yangu ambayo naizungumzia hapo, dakika za mwisho karibia mkataba labda miezi mitatu mingapi kuisha, ndo unakuta viongozi wanaenda spidi kwenda kumsainisha mtu. Hiyo haimpi jeuri mchezaji kwamba lazima mpandishe, msipopandisha mimi naondoka zangu?
Lazima impe jeuri kwa sababu mnamhitaji wakati ambapo na yeye ana thamani kubwa. Sasa lazima aseme kama tulikubaliana shilingi 300, sasa hivi nataka 500. Niko wazi kwa sababu wewe unalipa kulingana na ubora wako. Kwa hiyo ukimhitaji mtu akiwa na thamani kubwa anataka mwekee mzigo mezani. Ndicho ambacho kinaonekana kwa management ya Yanga kadhalika, ambapo inapata tabu. Kwa nini? Ni kwa sababu hakuna nguvu ya kifedha kabla. Unapoingia mkataba na mchezaji ni bora mkawa na mikataba ya miaka mingi. Baadaye mnapoona mwaka wa kwanza ana perform zaidi, mnakwenda ku extend hiyo positive contract extension. Na sio Tanzania tu, mataifa mengi hata duniani wanasumbua kwenye maeneo haya. Mtu akishakuwa bora lazima uweke mzigo mkubwa. Sasa mzigo mtamudu amudu, basi mwacheni aondoke. Na wengi wanapenda kufanya mikataba mapema hasa kwa wachezaji wenye umri mdogo. Unajua wachezaji wenye umri kama kina Aziz Ki unasajili performance na consistency. Anavyo perform na anaweza kaendelea zaidi. Sasa lazima ufanye mkataba naye mrefu, angalau miaka 5, 3, lakini unakuja naye mwaka mmoja kwa sababu sio unapenda, unatamani miaka mingi, lakini pesa hiyo hakuna. Utataka mkataba wake wa bilioni 5 6 utaweza? Lazima mtu ang'ang'ane na hiyo, akiona mambo yanapanda basi anaamua kumbwaga kwa sababu uwezo wa kuweza kumweka kwenye mkataba ni thamani ya fedha, hakuna kingine.
Ndani ya Yanga yeye ndo anaongoza kwa idadi ya magoli. Magoli yuko sawa na Faisal Toto, manake magoli 13 bila shaka. Magoli 13 ambayo wako nayo. Itakuwa rahisi wakimwacha kweli, wataeleweka uongozi endapo kama akiondoka tena kama ambavyo Mayele aliondoka?
Hoja sio kueleweka, anaondoka kwa sababu hakuna pesa. Mayele aliondoka kwa sababu ya pesa, wala sio kwamba alikuwa ungeweka fedha Mayele anayoitaka angeshindwa kuondoka hapa. Uongozi wa uelewekaji sasa, watu ndio wajue vilabu ndio vienjeshwe kwa fedha, wawe wanatoa support kwa viongozi wanapokuwa wanatafuta watu wawekezaji ndio waone faida. Sababu kitakachomuondoa hapa ni uwezo wa klabu uweze kumudu. Kama uwezi. Sasa utamlaumu kiongozi vipi? Yaani tubebe mzigo kilo 20 wakati uwezo wako kubeba kilo 10. Kwa hiyo maana yake kinachoshindikana hapa ni uwezo wa fedha wa club, sio viongozi. Sasa viongozi wanafanyaje? Wanahitaji kubaki na mchezaji hivyo, na mpaka unaona mkataba wa mwaka mmoja miwili kwa sababu fedha hakuna. Fedha ingekuwepo mkataba mrefu, na hata kabla mnakaa miezi 6 bwana, kwa jinsi ulivyo tuambie tunataka tu extend contract yake, ndio mnafanya ile positive contract extension inafanyika mara kadhaa. Juzi tumetoka kuzungumza hapa habari ya nani hawa Bayern Munich na mchezaji wao anaitwa Joshua Kimmich. Joshua Kimmich na Bayern mkataba unaokwisha mwakani. Anatakiwa Real Madrid kwa mkataba mkubwa sana. Bayern maana yake wapandishe thamani ya mkataba. Sasa hii ndio wachezaji wanaondoka kwa sababu positive contract extensions, kwa sababu watu wanataka ni fedha.
Lakini kama angeweka mzigo wa kutosha maana yake
kumridhisha, anabaki, si anaangalia mzigo.
Au mkataba angekuwa mrefu maana yake angeendelea kubaki.
Angebaki, lakini kumbuka unanunulika. Ndio maana vipengele vya mkataba hata ukiwa mrefu una kipengele cha kununulika, buy out clause. Mkataba unanunulika. Kwa hivyo vyovyote vyote vinakwenda kwa uwiano kwa namna hiyo.
Kwa ujumla sasa tuzungumzie, maana uligusia kuhusiana na Pacome Zouzoua, na inawezekana kasepa ndani ya Jangwani. Kwa namna ambavyo unaona mazingira ambayo anaweza kumbakiza ni yapi na mazingira ambayo anaweza kumuondoa ni yapi?
Pesa tu ndio itakayombakiza, pesa ndio itakayomuondoa. Hauwezi kumpa anachomridhisha ataondoka. Ukimpa kinachomridhisha atabaki. Ni kazi hizi, football ni kazi. Imekuwa commercialized, imebidhaishwa, watu wanataka fedha. Fedha brother. Timu haina fedha, wachezaji wataondoka kila leo. Na mizigo watabaki. Hata Cristiano Ronaldo anaweza kacheza Yanga, pesa ikiwepo.
Mzigo ukiwepo.
Ukiwepo tu. Hata Messi anarudi Yanga kucheza.
Ndio maana uko Uarabuni.
Anacheza.
Hebu sasa tuambie kuhusiana na Yanga unavyoiona sasa. Ameondoka labda Aziz Ki kama ataondoka. Sababu bado yeye inaonekana ni kwamba amekataa tu kwa maana ya kusaini, si ndio? Lakini
haija amekataa, pengine anataka watu waende kwenye mahitaji yake.
Yaani mzigo wekwe wa kutosha.
Unaotaka wa kutosha atabaki. Kinyume na hilo anaenda sehemu ambako kuna maokoto.
Siku akaibuka na Pacome naye bwana, tayari labda kuna timu zinamhitaji kwa sababu kiwango kaonyesha. Bila shaka Pacome atahitajika na timu kwa sababu jinsi ambavyo ameweza kuonyesha. Unafikiri Yanga unaweza ukawagongea kengele masikioni wakaelewa nini cha kufanya sasa hivi kwa Pacome?
Wawapandie juu, wanaokuja na bilioni 1 waweke mbili, watakimbia. Wakisema mbili wanaweka tatu, mnapandiana juu. Hoja ni
Au waongeze mkataba.
Mkataba utaongezaje? Mkataba una mwisho, mtu anataka kuondoka, ukitaka kuongeza weka hela zaidi ya ile. Kwa mkataba ni fedha. Hata huu waliokuwa wameingia mwanzo walikubaliana, sasa huu ndio ukitaka kukubaliana ongeza mzigo, ndio kilichobaki tu. Mkataba sio jela au umefungwa miaka 5 gerezani mpaka ishe. Mkataba ni maridhiano yenye thamani, na ndio maana kuna consideration kwenye mkataba. Watu wa sheria za mkataba wanajua nikisema consideration ni nini. Lazima tuweke mzigo unaotukalisha pale. Kwamba consideration ya mkataba wetu ni hii. Sasa kinachoenda kugombewa hapa ni consideration. Tunataka sisi matazamio kwenye mkataba wetu, thamani hii inapanda, consideration ndio inaleta balaa. Offer ile inaitwa offer. Offer. Hapa ni offer ndio inafanya kazi.
Lazima kutakuwa na vikao ndani ya Yanga wakiwa wanazungumza kuhusiana na namna ya kumbakiza mchezaji, tumbakize au tuondoke naye. Kama ni pesa ameweka kubwa sana ambayo Yanga hawezi kuilipa, ni fresh waachane naye tu, kwani ana mchango mkubwa kuliko wengine ndani ya Yanga.
Ataondoka kwa sababu hamwezi kumlipa akiwa bora, sio kwamba akiondoka. Mayele kaondoka mpaka leo magoli yanatafutwa, idadi yake hakuna aliyekufikia. Kwa ataondoka kwa sababu hela hamna, lakini hakuna mtu anaweza kukiacha kitu bora. Kinachoweza kufanya ukiacha kitu bora ni thamani yake kushindwa kuifikia. Kwa watawaacha kina Pacome, wakina kama wanaondoka kina Azizi kwa sababu ya kuto kufikia viwango vyao, sio kwamba watakuwa na watu kama hao. Ndio maana wamekuwa nao kwa muda mfupi, then wao wamepanda viwango, wameondoka. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo iko hivyo.
Bwana, nikushukuru sana.
Na mimi nakushukuru sana.
Bwana, nilikuwa napiga story na mchambuzi Zuberi George, moja kati ya wachambuzi ambao huwa wanachambua story kama ambavyo umeweza kukupa story kuhusiana na AZIZ Ki kwamba bwana ndani ya Yanga AZIZ Ki mkataba wake uko mwishoni na muda wote anaweza akasepa kwa sababu hajakubaliana naye kuhusiana na swala zima la mkwanja. Kikubwa sana ni kushukuru sana wewe ambaye unafuatilia Value of Sports mpaka muda huu hapa, ushakuwa umepata faida kubwa sana. Kama ni shabiki wa Yanga, Simba, hizi taarifa ulikuwa uzifahamu, muda wowote kinaweza kikanuka kama ilivyokuwa kwa Mayele. Tusubiri nini ambacho kitatokea. Subscribe channel hii basi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali, na safari tuanze pamoja kama ambavyo tumeianza pamoja, na hii ni Value of Sports.